Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hiki ni kitu ambacho sio cha kawaida, kimetokea siku ya tarehe hii ya leo tarehe 17, tarehe 16 mwezi wa tatu, ambapo kulikuwa kuna mechi ikipigwa kati ya timu ya AS Vita dhidi ya timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam katika uwanja wa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba tukio kama hili limeshawahi kufanyika, sio mara ya kwanza, limeshawahi kutokea katika nchi moja kusini. Ni kwamba amesema kwamba yote hayo ni mbinu za kimichezo. Kocha wa AS Vita alibaki anaguna na kunungunika. Sasa nini kilichotokea ni kwamba Dar es Salaam ni kwamba benchi la ufundi la AS Vita limegoma wachezaji wao wasiingie kwenye nyumba ya kubadilishia nguo kwa sababu wakihofia kuwemo kwa sumu. Mmoja ya viongozi wa benchi hilo aliyejitambulisha kwa jina la Dr. Noah amesema kwamba wana uhakika kwamba chumba walichoandaliwa kwa ajili ya mapumziko na kubadilishia nguo kuna dawa ambazo ni kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wao. Wachezaji wa AS Vita ambao waliingia na kukaa kwenye korido walionekana wakiwa wamevaa vizibapua na mdomo vyeupe, yani kama maski fulani hivi, ili kuzuia kuvuta hiyo hewa ambayo inasemekana kwamba eti wamewekewa chumbani kwao. So kitu ambacho daktari huyo wa timu hiyo ya AS Vita amesema, alisikika akisema kwamba tuna uhakika chumba hiki kimepulizwa sumu, lakini kwa sababu hatuna vipimo ni ngumu kugundua ni aina gani, alisema Dr. Noah. Alisema tukio kama hilo lilishawahi kufanyika kwao na sio mara ya kwanza, ilishawahi kutokea nchi moja hivi kusini mwa Afrika, ambapo amesema yote hayo ni mbinu tu ya michezo, na kocha wa AS Vita pia alibaki akiguna na kunungunika. Sasa ni kwamba timu ya AS Vita daktari wao anadai kwamba chumba cha kubadilishia nguo kilikuwa kimepulizwa madawa kwa ajili ya kuwadhuru wachezaji wao. So ikabidi wabadilishe nguo wakiwa koridoni huku wamevaa maski na vitu vingine kama hivyo. So wewe unazungumziaje swala kama hili? Ni kweli au ni wao tu hofu yao? Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unabonyeza subscribe button ili usipitwe na update kibao kama hizi ambazo zina trend na kuhappen katika nyanja mbalimbali, burudani, michezo kwa Afrika na nje ya Afrika. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out.